Kwa kuliita agano hili jipya, Mungu amefanya lile agano la kwanza kuwa kuukuu, nacho kitu kinachoanza kuchakaa na kuwa kikuukuu kiko karibu na kutoweka.
In that he saith, a new covenant, he hath made the first old. Now that which decayeth and waxeth old is ready to vanish away.
Unaona hayo?
See that?
Kuna agano jipya na pia kulikuwa na agano la kale.
There is a new covenant and there was an old covenant.
Bila shaka mzee si kama mpya na mpya si kama mzee.
Of course, the old is not like the new and the new is not like the old.
Vinginevyo kutakuwa na bila haja ya agano jipya kama lile la kale bado ni katika kuwepo.
Otherwise, there will be no need for a new covenant if that old covenant is still in existence.
Hebu tusome Waibrania 8:7.
Let us read 8:7 of the book of Hebrews.
Kwa maana kama hapakuwa na kasoro katika lile agano la kwanza, pasingekuwa na haja ya kutafuta nafasi kwa ajili ya jingine.
For if that first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second.
The reason is very clear.
Unaona?
If the first covenant had been faultless, if it had been perfect, it will fit all times until the end,
Sababu ni wazi kabisa. Kama lile la kwanza halingalikuwa na kasoro, kama lingelikuwa kamili, kwamba itakuwa inafaa wakati wote hadi mwisho, basi lazima pasingekuwa na haja ya kutafuta nafasi kwa ajili ya pili.
then should no place have been sought for the second. The very reason why there was a second covenant, or there is a new covenant or a New Testament, it declares the first one old and it is passed away.
Sababu hasa kwa nini kulikuwa na agano la pili au kuna ahadi mpya au agano jipya, inatangaza la kwanza kuwa kuukuu, imekwisha kupita, imepita.
It has passed away.
Ile iliyo katika kuwepo sasa katika hadhari ni agano la pili au agano jipya.
What is in existence now and in effect is the second covenant or the New Testament.
Kwa hivyo, ikiwa utasoma kitu ambacho kinaonekana kuwa kinapingana katika agano la kwanza na agano la pili, si mkanganyiko.
So if you read something that seems to be contradictory in the first covenant to the second covenant, it is not contradiction.
Ilitangazwa kuwa ahadi ya kwanza iliondolewa.
It was declared that the covenant was done away.
Iliondolewa mbali msalabani, ilitundikwa misumari msalabani na Bwana Yesu Kristo.
It was done in the cross. It was nailed to the cross by the Lord Jesus Christ.
Na kutoka msalabani na kutoka saa Bwana Yesu Kristo alipochukuliwa mbinguni, kulikuwa na amri nyingine ambayo ilitolewa kwa mitume kwa njia ya Roho Mtakatifu.
And from the cross and from the hour that the Lord Jesus Christ was received up into heaven, there was another commandment that was given to the apostles through the Holy Spirit.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 2 na aya ya 8 inasema, hadi siku ile alipochukuliwa kwenda mbinguni, baada ya kuwapa
1, 2, and 8 of the book of Acts.
Till the day in which he was taken up, after that he through the Holy Ghost had given commandments unto the apostles whom he had chosen.
maelekezo kwa njia ya Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria, hadi misho ya dunia.
But ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem and in all Judea and in Samaria and unto the uttermost part of the earth.
That is it.
Ndiyo hiyo, watapokea kulingana na mstari wa 2, baada ya yeye kuchukuliwa kwenda mbinguni, baada ya kuwapa maelekezo kwa njia ya Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua.
They shall receive, according to verse 2, after he was taken up into heaven, after that he, through the Holy Ghost, had given commandments unto the apostles whom he had chosen.
Kwa hivyo amri za Bwana Yesu Kristo zilipewa mitume baada ya kupaa mbinguni, kaka Joseph.
So the commandments of the Lord Jesus Christ was given to the apostles after he had ascended into heaven, Brother Joseph.
Unaona hayo? Ndiyo kaka Eli, hiyo ni wazi.
You see that?
Kwa hivyo si amri ya Musa.
Yes, Brother Eli, that's clear.
So it is not the commandment of Moses.
Je, kuna umuhimu wa Bwana Yesu Kristo wa kutuma amri zake kwa mitume kupitia Roho Mtakatifu kama zitakuwa amri sawa ambazo zilikuwa tayari zimewekwa wakati wa Musa?
Is there a necessity for the Lord Jesus Christ to send his commandment through the Holy Spirit to the apostles? If it will be the same commandment that was already imposed during the time of Moses?
Kivitendo, hiyo ni kuwa bila busara.
That is practically insensible.
Kama amri 10 ni amri sawa ambazo tunapaswa kutii katika azimio la Kikristo, kwa nini kuna haja ya Bwana Yesu Kristo baada ya kupaa mbinguni kutuma amri kwa mitume kupitia Roho Mtakatifu?
If the Ten Commandments is the commandment, the same commandment that we have to obey under the Christian dispensation, why is there a need for the Lord Jesus Christ, after ascending into heaven, to send through the Holy Spirit the commandments to the apostles?
Hizo amri ni zipi?
What is that commandment? Is it the Ten Commandments again?
Je, hizo ni amri 10 tena?
No, of course it is not.
Hapana, bila shaka sio.
It is stupid to believe that it is also the commandment during the time of Moses.
Ni jambo la kijinga kuamini kwamba hizo pia ndizo amri katika wakati wa Musa.
There is not a necessity anymore for the Lord Jesus Christ to send the commandments to the apostles after he ascended into heaven through the Holy Spirit.
Hakuna tena haja ya Bwana Yesu Kristo kutuma amri kwa mitume baada ya kupaa mbinguni kwa njia ya Roho Mtakatifu kama itakuwa amri sawa na zilizoonekana katika Agano la Kale.
If it will be the same commandment that is found in the Old Testament, it will be senseless.
Itakuwa upumbavu, ni ujinga. Hiyo ndiyo maana wakati mwingine ninakubali watu kuniita mhubiri mwenye busara, kwa sababu kuna wahubiri wengi ambao hawana busara.
It is nonsensical. That's why sometimes I permit people to call me a sensible preacher. Because there are so many preachers who are not sensible.
Sijigambi na kitu chochote.
Insensato.
Amen.
Unaona,
A lot of them, actually.
I'm not boasting of anything.
mantiki tu ina maana.
You see,
Mantiki nzuri ina maana kwamba sababu ya Bwana Yesu Kristo baada ya kupaa mbinguni kutuma kupitia Roho Mtakatifu amri zake kwa mitume ni kwa sababu ni amri tofauti kuliko zile ambazo zilipewa Musa.
just logic means, good logic means that the reason why the Lord Jesus Christ, after ascending into heaven, sent through the Holy Spirit his commandments to the apostles is because it is a different commandment than that was given to Moses.
Hakuna haja ya kutuma amri kama ni amri sawa na zile ambazo zilizotolewa kwa mkono wa Musa.
There's no need of sending the commandments if it is the same commandment with that commandment that was given to Moses.
Hilo ndilo jibu langu la swali hilo.
That is my answer to that question.
The ministry that you have.
Wanasema katika kanisa lenu kwamba wakati mtu anapohudhuria kwa mara ya kwanza, wao hawaruhusiwi kutoa zaka au sadaka.
So people, when they came for the first time, they are not allowed to give tithe. So why therefore?
Kwa nini hivyo?
It is not commanded to people now in our dispensation to give tithes and offering.
Si amri kwa watu sasa katika kipindi chetu kutoa zaka na sadaka. Hapana.
No. The commandment regarding giving of 10% or tithe is commanded by God to the Israelites.
Amri kuhusu utoaji wa 10% au fungu la kumi imeamriwa na Mungu kwa Waisraeli, siyo ya Wakristo.
It is not meant for Christians.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 aya ya 5 inasema,
In the book of Hebrews chapter 7 verse 5, I read, "And verily they that are of the sons of Levi, who receive the office of the priesthood, have a commandment to take tithes of the people according to the law, that is of their brethren."
basi sheria inawaagiza wana wa Lawi, wale ambao hufanyika makuhani, hupokea sehemu moja ya kumi kutoka watu ambao ni ndugu zao, ingawa wao ni wazao wa Abrahamu.
You see, those who were commanded by God to take tithe or 10% were the Levitical priests, those of the tribes of Levi who have received the office of the priesthood.
Unaona, wale ambao waliamriwa na Mungu hupokea sehemu moja ya kumi au 10% walikuwa makuhani wa Lawi, wale wa kabila la Lawi ambao wamepata ukuhani. Waliamriwa kupokea sehemu moja ya kumi kutoka kwa watu.
They were commanded to take tithes from the people.
Si katika kipindi chetu, kwa sababu hiyo ni 7:5.
It is not in our dispensation, because that is 7:5.
Na katika Waebrania 7:12 inasema,
In 7:12 of the book of Hebrews, it says, the priesthood being changed, there is made of necessity a change also of the law.
kwa kuwa yanapotokea mabadiliko ya ukuhani, pia lazima yawepo mabadiliko ya sheria.
So there must be a change of the law.
Kwa hivyo, lazima kuwe na mabadiliko ya sheria.
The law on tithing was changed.
Sheria kuhusu utoaji zaka ilibadilishwa, na katika kipindi cha Ukristo amri ni kile kilichoandikwa katika kitabu cha waraka wa pili wa Wakorintho sura ya 9 aya 7 inasema, kila mtu atoe
And in the Christian dispensation, the commandment is what is written in the book of 2 Corinthians chapter 9, verse 7. It says, and we read,
Every man according as he purposeth in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver.
kama anavyokusudia moyoni mwake, si kwa uchoyo au kwa kulazimishwa, kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
see, according as he purposeth in his heart, so let him give.
Unaona, kila mtu atoe kama anavyokusudia moyoni mwake. Kwa hivyo Wakristo hutoa kulingana na kusudi iliyo katika nyoyo zao.
So Christians give according to the purpose that is in their heart. So it is not tithing that we observe as Christians.
Kwa hiyo si fungu la kumi ambayo tunazingatia kama Wakristo.
It is up for the giver to decide according to what is purposed in his heart, to give according to his heart.
Ni juu ya mtoaji kuamua kulingana na kile alichokusudia moyoni mwake, kutoa kulingana na moyo wake,
It is not according to the dictates of the pastor, but it is according to the dictates of his heart.
si kulingana na imla kutoka wachungaji, lakini ni kulingana na alivyokusudia moyoni mwake.
As a Christian, God trusts the heart of a Christian giver.
Kama Mkristo, Mungu anaamini moyo wa Mkristo mtoaji.
God knows that a Christian is a liberal giver for the sake of God's word.
Mungu anajua kwamba Mkristo ni mtoaji huria kwa ajili ya neno la Mungu. Lakini naomba kusisitiza hii kwako kaka.
But may I reiterate this, brother, to you.
Hatukubali michango ya fedha kutoka kwa wanachama wasio wa kanisa,
We do not accept monetary contribution from non-members of the church, as like other so-called Christian denominations do.
tofauti na kile madhehebu yanayodai kuwa ya Kikristo hufanya. Wakati unapokwenda kwa sehemu zao za ibada, utapewa bahasha ambayo unaweza kuweka zaka yako au sadaka au chochote.
When you go to their place of worship, you will be given an envelope wherein you can place your tithes or offering or whatever.
Lakini si mazoezi katika kanisa la Mungu, kwa sababu ni dhidi na ni kinyume na sheria za Mungu katika Biblia kwa ajili ya huduma ya Kikristo.
But it is not practiced in the church of God because it is against and it is contrary to the law of God in the Bible for the Christian ministry.
Unaona, hii ni aina gani ya huduma?
You see what kind of a ministry is this?
Hii ni kulingana na mapenzi ya Mungu katika maandiko.
This is in accordance with God's will in the Scripture.
Naomba kusoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 aya ya 7.
May I read the book of 3 John, and that is verse 7.
Hebu tusome mstari huo.
Let us read that verse.
Because that for his name's sake they went forth, taking nothing of the Gentiles.
Ilikuwa ni kwa ajili ya hilo jina waliondoka bila kukubali kupokea msaada wowote kutoka kwa watu wasioamini.
We take nothing from Gentiles, from non-believers, from people of other faith.
Hatupokei chochote kutoka kwa wasiomjua Mungu, kutoka kwa wasioamini, kutoka kwa watu wa dini zingine.
We take nothing from them.
Hatupokei chochote kutoka kwao.
According to the Bible, the first century Christians, they went forth preaching for the name of the Lord, but they did not take anything from the Gentiles.
Kulingana na Biblia, Wakristo wa karne ya kwanza waliondoka kuhubiri kwa ajili ya jina la Bwana, lakini hawakukubali kupokea kitu chochote kutoka wasioamini. Hawakuchukua chochote kutoka wasioamini.
They took nothing from the Gentiles. They do not ask for anything from the Gentiles because they believe that the work of God must be sustained by Christian believers and not by non-believers.
Hawakuuliza kitu chochote kutoka mataifa, kwa sababu wanaamini kwamba kazi ya Mungu lazima iendelezwe na waumini wa Kikristo na si kwa wasioamini. Kwa hivyo, hiyo ndiyo msingi wetu kujiepusha na kupokea michango yoyote kutoka kwa wanachama wasio wa kanisa.
So that is our basis in refraining from taking any contribution from non-members of the church.
Natumaini umepata dhana yangu.
I hope you got my point, brother.
Natumaini kwamba mumeweza kuelewa mada yetu ya leo kuhusu zaka na sadaka. Tumejifunza kwamba kuna sheria mbili au maagano mawili. Moja ya kwanza ilikuwa sheria ya Musa au Agano la Kale iliyotolewa kwa Israeli, na sheria ya pili au Agano Jipya ilitolewa kwa kipindi cha Ukristo. Huwezi kuchukua sheria ya Musa na kuitumia katika kipindi cha Ukristo. Kulingana na mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ya 9 aya ya 16 tunasoma, hakuna mtu anayeshonea kiraka kipya kwenye nguo kuukuu, kwa maana kile kiraka kitachanika kutoka kwenye hiyo nguo na kuchanika kwake kutakuwa kubaya zaidi ya hapo mwanzo. Kama utafanya hivyo, basi huwezi kuwa unaitumia kwa usahihi neno la Mungu. Wana wa Lawi ambao walikuwa katika ofisi ya ukuhani walikuwa ndio ambao waliamriwa kuchukua sehemu ya 10 kutoka kwa ndugu zao wana wa Israeli. Lakini sasa hiyo ofisi ya ukuhani imebadilishwa na Bwana Yesu Kristo ndiye kuhani wetu, na aliamuru Wakristo kutoa kama wanavyokusudia moyoni mwao, si 10% au kwa kulazimishwa. Fundisho lingine ni kwamba kanisa la kweli la Mungu haikubali kupokea michango au sadaka kutoka wasio waumini. Hupokea tu kutoka kwa Wakristo wa kweli, wale ambao wamejifunza na kuelewa mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, na si kutoka kwa wapita njia au wageni. Waumini ni wale ambao wanaomcha Mungu, na kumcha Mungu sio tu kudai, bali ni kuzishika amri zake. Bwana Yesu Kristo alisema, mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Tafadhali jiungeni nasi wiki ijayo ambapo tutaendelea kujifunza kweli kulingana na Biblia. Ikiwa una swali lolote kuhusu imani ya Ukristo, unaweza kuwasiliana nami kwenye imeli iliyo hapa chini. Mungu awabariki na waongoze katika kujua neno lake. Neno lake ni kweli. Amen.